Yangu Habibu Suluo, mkurugenzi mkuu wa LATRA nchini, mkuu wa polisi kikosi cha usalama barabarani nchini, Kamanda Mtafungwa, wataalamu kutoka LATRA, wasimamizi wa usalama barabarani wa mikoa ya kipolisi ya Dar es Salaam, nadhani na kanda yupo eh? Okay, nashukuru. Ndugu wanahabari, awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu aliyetujalia afya, uzima na kutuwezesha kukutana hapa mchana huu wa leo. Lakini pia niwasalimie kwa salamu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wanahabari, kufuatia uboreshaji wa miundombinu ya barabara zikiwemo barabara kuu, barabara za mikoa, barabara za halmashauri na barabara za vijijini kunakoendelea kufanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kumekuwa na ongezeko kubwa la matumizi ya vyombo vya moto kwenye barabara hizo. Hali ya usalama barabarani nchini kwa ujumla wake ni ya kuridhisha, pamoja na kuwepo kwa ongezeko kubwa la vyombo hivyo. Jeshi la Polisi, taasisi na wadau wanaohusika na masuala ya usalama barabarani kwa ujumla wameendelea kushirikiana kwa lengo la kuyafanya makundi ya watumiaji wa barabara kuzitumia barabara hizo katika hali ya usalama wao pamoja na mali zao. Taarifa za takwimu za ajali za barabarani kwa kipindi cha miezi 6 iliyopita ikilinganishwa kipindi cha miezi mitatu mitatu, kwa maana ya Januari mpaka Machi 2022 na miezi mitatu ya Aprili Juni 2022 zinaonyesha kupungua kwa idadi ya ajali, vifo na matukio ya majeruhi. Tunalo jedwali hapa. Kwa mfano, mwezi Januari Machi 2022 kulikuwa na jumla ya ajali 532, lakini April Juni 2022 kulikuwa na jumla ya ajali 424. Kwa hiyo tumeona kwamba kwa ujumla tulikuwa na tofauti ya ajali 1800, ikiwa na maana kwamba ajali zilipungua kwa kiwango cha asilimia 20.3. Matukio ya vifo katika ajali hizi yalikuwa Januari Machi 383, jumla ya watu 383 walikufa kufuatia hizo ajali 532, na mwezi Aprili mpaka Juni jumla ya vifo vilikuwa 371, sawa na upungufu wa vifo 12, sawa na asilimia 3.1 ya upungufu. Majeruhi katika kipindi cha Januari mpaka Machi tulikuwa na majeruhi 587, lakini kipindi cha Aprili mpaka Juni kumekuwa na majeruhi 580, sawa na upungufu wa asilimia 1.2, ambapo ni upungufu wa vifo saba, majeruhi 7. Pamoja na kupungua kwa matukio hayo, serikali ya awamu ya sita haijaridhishwa na kiwango hicho. Serikali ambayo ina dhamana ya kulinda usalama wa raia na mali zao isingependa kuona matukio ya vifo na uharibifu wa mali za raia wake yakiendelea, hata kama itakuwa ni kifo kimoja. Serikali inaguswa, tusingependa kuona hali hiyo ikiendelea. Ni kwa msingi huo tumemsikia mara kadhaa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akikemea mwenendo wa ajali za barabarani na kulitaka jeshi la polisi kuchukua hatua madhubuti kudhibiti ajali za barabarani. Nimemsikia Kamishna Mtafungwa akisema hapa tunalo Baraza la Usalama Barabarani la Taifa, na naibu waziri wa mambo ya ndani kwa mujibu wa sheria ile ndiye mwenyekiti wa baraza hilo. Nami nimeguswa na hilo kwa niaba ya wizara na kwa niaba ya baraza. Tumefuatilia tathmini iliyofanywa na jeshi la polisi kwa kushirikiana na wadau wengine wa usalama barabarani na kubaini kuwa ajali za barabarani husababishwa na mambo kadhaa yakiwemo makosa ya kibinadamu, ubovu wa vyombo vya moto na miundombinu ya barabara. Makosa ya kibinadamu ndio huchangia zaidi ya 80% ya ajali hizo. Na tunaposema makosa ya kibinadamu, tunazingatia mambo kama kuendesha magari kwa mwendo kasi kuliko ilivyoruhusiwa na sheria, hilo liko kwa madereva wetu, kuyapita magari mengine bila kuchukua tahadhari za kutosha. Utaona mtu ana overtake hata mlimani. Juzi tumesikia mtu ana overtake iliyotokea Morogoro juzi hapa, kwamba kuna malori 6 lakini basi linaamua ku overtake malori yale na iko kwenye mlima. Madereva kuendesha wakiwa wamelewa, baadhi ya madereva wakipimwa kiwango cha ulevi wanakuta kuna ulevi usioruhusiwa mtu kuendesha chombo cha moto, na bahati mbaya wengine wanaendesha vyombo vya moto hivyo wakiwa na abiria. Matumizi ya simu za mkononi wakati wanaendesha magari nayo ni moja ya sababu za mapungufu ya kibinadamu. Dereva kukosa umakini tu akiwa barabarani, kubeba idadi kubwa ya abiria kuliko uwezo wa gari, haya pia ni sehemu ya makosa ya kibinadamu. Lakini pia kufanya biashara ya usafirishaji wa abiria bila kuzingatia masharti ya leseni ya usafirishaji. Tutaielezea kidogo baadaye hili. Gari imesajiliwa kufanya biashara ya teksi. Teksi ni mwendo mfupi mfupi tu, lakini mtu anageuza teksi na kuwa ni kwenda masafa marefu na kubeba abiria wasiokuwa kwenye ruti. Yaani kama mtu anakwenda na teksi mara nyingi unakwenda wewe labda na ndugu yako, lakini sasa huyu anachukua kila mtu anayekuta barabarani na anamsafisha kwenda mbali. Ndugu wanahabari, katika kipindi cha hivi karibuni amejitokeza matukio ya ajali mbaya za magari zilizosababisha vifo na majeruhi wengi kwa wakati mmoja, lakini pia imesababisha uharibifu wa mali hususan katika mikoa ya Iringa, Simiyu na Kagera. Katika matukio hayo watu walipoteza maisha na wengine kujeruhiwa pamoja na uharibifu wa magari hayo. Ajali hizo zimefanyiwa uchunguzi na hatua mbalimbali za kisheria zimechukuliwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani. Tunapenda kutumia nafasi hii kuipongeza kamati ya usalama ya mkoa wa Simiyu chini ya Mheshimiwa David Kafulila, mkuu wa mkoa wa Simiyu, kwa kuchukua hatua za kudhibiti matumizi ya magari yaliyosajiliwa kama teksi, kukiuka sheria na kubeba abiria wa masafa marefu. Kamati hiyo ilichukua hatua hizo baada ya kufanya tathmini na kujiridhisha kuwa magari hayo yamekuwa yakikiuka kwa kiwango kikubwa sheria ya usalama barabarani, ikiwemo kubeba abiria wengi kuliko uwezo wa gari hizo, kuendesha magari kwa mwendo kasi kuliko unaoruhusiwa, lakini na ubovu wa baadhi ya magari hayo. Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi nchini, kikosi cha usalama barabarani, wamefanya operesheni kubwa ya kuyakamata magari na kuwachukulia hatua madereva, hatua mbalimbali za kisheria kwa makosa mbalimbali ya usalama barabarani. Katika operesheni hiyo, magari 633 yalikamatwa, madereva 166 waliandikiwa fine, madereva 14 walipelekwa mahakamani, madereva 102 walionywa na kupewa elimu. Lakini magari 12 yalizuiliwa kutembea barabarani kutokana na ubovu uliokithiri na kesi 62 bado zinaendelea na upelelezi. Ndugu waandishi wa habari, kutokana na matukio hayo, serikali imeamua kutoa maelekezo yafuatayo. Moja, tunaiomba mamlaka yako Mkurugenzi Mkuu ya Udhibiti wa Usafiri Ardhini LATRA kukaa pamoja na Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani ili kupitia idadi ya magari madogo yaliyopewa leseni mamlaka hiyo za biashara ya kusafirisha abiria kutoka eneo moja kwenda lingine na kutathmini ukiukwaji wa masharti ya leseni, kisha kuwachukulia hatua za kisheria madereva na wamiliki waliokiuka masharti ya leseni zao. Na hili tunataka lifanyike nchi nzima. Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani liendelee kufanya operesheni kali zitakazosaidia ukamataji wa magari na kuwachukulia hatua madereva wote wanaoendesha vyombo vya moto huku wakikiuka sheria. Tatu, tunataka kuona vyombo vya moto vinavyotembea barabarani vinazingatia sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani. Lakini tunataka Jeshi la Polisi, kikosi cha usalama barabarani na mamlaka zote zinazohusika na usalama barabarani waendelee kutoa elimu Kwa abiria na kushauri kutumia usafiri wa mabasi ya abiria au vyombo vingine vya moto vilivyoruhusiwa kwa mujibu wa sheria. Na kwenye hili kwa kweli niwaombe abiria ambao ni wananchi wenzetu wasiwe sehemu ya kukiuka sheria. Kamanda Mtafungwa nimemwona katika tukio moja la hivi karibuni kwenye clip moja, nimeona askari wetu mkuu wa usalama barabarani wa mkoa fulani akisimamisha gari na kuta abiria wametakiwa na mwenye gari kuchuchumaa. Watu wamezidi kwenye gari, baada ya kuendelea kusimama eti abiria wanachuchumaa ili ionekane kwamba hakuna abiria aliyezidi. Hali ya namna hiyo haikubaliki. Na mimi namuunga mkono yule kamanda aliyesema hao wote waliosaidia mtu kuvunja sheria na kujificha wanapasa kuwa wadau wa uhalifu na wachukuliwe hatua inavyopasa. Na hili ni waombe wananchi wetu wote. Jamani, zinapotokea ajali zinaangamiza roho zetu. Hakuna uharaka ambao unaweza ukapelekea wewe uumie, upate ulemavu wa maisha au hata kupoteza maisha. Ni heri usubiri upate gari jingine, uingie gari, siti zikishajaa ndo uondoke, usubiri gari jingine. Na bahati nzuri kwa ubora wa barabara zetu sasa hivi hatuna uhaba wa vyombo vya usafiri. Serikali inawashauri wafanyabiashara wenye uwezo waombe leseni za usafirishaji wa abiria kutoka LATRA kwenye maeneo yenye uhitaji wa magari hayo, hususan katika mikoa ya Simiyu, Kagera, Kigoma, Mara, Geita na kwingineko, ili tuondokane na utaratibu wa teksi kugeuzwa kuwa ndio gari la kubeba abiria. Lakini kamanda, juzi nilikuwa Simiyu, nimezungumza na askari pale na maofisa na wakaguzi. Inaonekana hata baadhi ya askari wetu ni wamiliki wa vigari vidogo vya abiria. Sasa ukiwa ndio msimamizi wa sheria na wewe mwenyewe ndio mmiliki, sasa hilo bwana lazima uchukue hatua hata wewe kwa vijana hao. Mkoa wa Simiyu umekubaliana kwamba yale magari hayatatumika kutokana na athari mbaya wanayoona magari yale yakifanya, na kushauri wenye magari yale, kama unayo manne uza, ununue gari kubwa moja la kuweza kubeba abiria. Na mimi kama mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Usalama Barabarani, ndio ushauri wangu kwenye hilo. Makamanda, tusiwe na muhali, kwa sababu matatizo yakitokea sote tunalaumiwa kwamba ni wadau, na pengine tunasemwa kwamba ni rushwa zinazosababisha ajali kutokea kwa sababu hatuchukui hatua. Na yale yatakayobainika kuwa na ubovu unaweza kuhatarisha maisha ya watu na mali zao yasiruhusiwe kwa namna yote kuendelea na kutembea barabarani hadi yatakapofanywa matengenezo stahiki na kuonekana yanafaa kutumika barabarani kubeba abiria. Mwisho, ni waombe wamiliki wa vyombo vya moto waliopata leseni za usafirishaji wa abiria waendelee kusafirisha abiria kwa kuzingatia masharti ya leseni zao. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate,
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.